Kwa jina naitwa Famital, ni msanii wa mziki mzuri kutoka visiwa vya marashi ya karafuu, nikimaanisha Zanzibar ndo nyumbani kwetu ama ndo home nilipozaliwa. Mi ni msanii ambaye nimeanza kitambo sana. Nikisema kitambo namaanisha muda mrefu, kwa maana kwa nilianza harakati zangu za mziki kunako mwaka 2013. Ndipo nilipoanza kurekodi wimbo wangu wa kwanza unaofahamika kwa jina la Ukinimwaga, ambao umefanyika studio za Sharobaro Record, na producer wa nyimbo hiyo alikuwa anafahamika kwa jina la Bob Junior. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia, kunikutanisha ama kunivusha maji na kufika sehemu mbali mbali tu kuweza kufanya harakati za mziki hadi nyinyi hapo mashabiki ambao mnanitazama na kunisikiza muda huu mkaweza kunielewa. Harakati zangu za mziki nilianza kama utani na sikuwa na nini ndoto kuwa nitaweza kufanya mziki hadi leo hii. Siku ya mwanzo ama mara ya kwanza nafanya mziki nilichukulia tu kuwa ni kama starehe tu, ama nilichukulia kuwa ni kama kitu ambacho nilikuwa nakipenda tu, kwa sababu unaweza ukawa na kitu nakipenda lakini ukasema hichi kitu sina malengo nacho lakini nakipenda. Bob Junior ni msanii, Bob Junior ni producer mzuri, kwa maana kwa ameshatoa wasanii wengi, tukimzungumzia Diamond, tukimzungumzia Alikiba, tukimzungumzia Bonge la Nyau, AB Skills na wengine wengi, hata Shodadi na wengine wengi sana kabisa. Wimbo wangu wa kwanza unaofahamika kwa jina la Ukinimwaga ni wimbo ambao kwanza ulifahamika sana, alafu ulipokelewa vizuri na mashabiki, kwa sababu mashabiki walikuwa wakirequest every time, yani kila kipindi ambacho kilikuwa kikifanyika katika media tofauti tofauti, watu walikuwa wakiuchagua ule wimbo. Kwa naweza kusema wimbo wangu wa mwanzo umefahamika vizuri sana na umepenya mbali sana kwa mtu wowote ambaye amezaliwa kupitia mwaka 2000 kupandia juu, basi ukimwambia wimbo wa So Ukinimwaga hakuna so uelewa. Nani ananipa motisha ninapokuwa nachora nyimbo zangu? Naweza kusema kwanza ni mimi mwenyewe, kwa sababu mziki ni hisia, mziki ni talent. Ufanye kitu ambacho kipo kitoke ndani ya nafsi yako, kitoke katika jamii ambayo inakuzunguka. Ni lazima ufanye kitu cha kuweza kumdisi ama kumgusa mtu. Maendeleo ya mziki Tanzania mziki umekuwa sana sasa hivi. Maendeleo yanaweza kuyapata ni kuandaa mashairi mazuri ama kutengeneza mziki mzuri, kwenda studio zenye ubora, zenye quality, kutafuta maproducer wazuri ambao tutakuwa na mawasiliano nao mazuri. Kwa Tanzania mziki sasa hivi unalipa sana mziki, wanaofanya mziki mzuri wanafaidika, watu tunaona wananunua majumba, wananunua magari kupitia mziki, wanafanya na kufungua biashara kupitia mziki. Wasanii Tanzania tupo wengi sana, wengi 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 sana, na so wanaoimba singeli tu, hata wanaoimba flavor za kawaida, kwa sababu mimi siimbi singeli tu, mimi naimba miziki yote ambayo naifahamu. Kutofautisha, najitofautisha kwa sababu kila leo ninachokifanya sitegemei kama kinafanana na fulani, labda wao wanige mimi, ila sio mimi niwaige wao, kwa sababu akili yangu bado ina charge, akili yangu bado inakaa na kufikiri vitu vizuri, naangalia shabiki anataka nini. Kwao najitofautisha kila leo kufanya kitu ambacho kitakuwa na utofauti na wengine. Mi ninachotaka kuambia mashabiki, tembeleni sana hii Nahodha Online TV, kwa sababu ni channel ambayo ina utofauti wa kipekee. Ukiangalia historia tokea nahisi na muda mchache tu, lakini vipindi vyote ambavyo imeweza kuposti ama kuupload basi ni vipindi ambavyo vina mvuto, ni vipindi ambavyo vinaburudisha na kusherehesha. Baki hapa, hii channel ina kitu, one day utakuja kunikumbuka nikiwa hai ama nimekufa. Nilikaa nikawaza kuacha mziki, sio kweli, hizo ni propaganda tu, kwa sababu mi ni kijana, lakini pia nautegemea mziki ama nategemea kipaji changu. Kwa hiyo mi naamini kwa mziki one day utaweza kunipa manufaa. Kuhusu collab ya nje ya Tanzania bado sijaliwaza, kwa sababu natakiwa nifanye collab hapa Tanzania kwanza, kwa sababu nikisema najipa imani ya kuwa nifanye collab na Chris Brown ni uongo, itakuwa ni kama story tu sasa hivi. Hata mimi nikiongea wewe nikwambia nataka kufanya collab na Chris Brown, katika akili yako uta challenge kitu, utaanza kunijaji. Kwanza nina ndoto sana nifanye na wasanii wa kwetu Tanzania na tuweze kutambuana, kuweza kushirikiana kufanya kitu kikubwa, alafu ndipo nitoke niwaze kwenda kufanya mbali. Safari yangu ya mziki ilikumbwa na changamoto nyingi, hauwezi kuziepuka kwa sababu chochote kile ambacho kinatokezea, kwanza ujue kama Mungu ameshakiandaa, ameshakipanga, kwa sababu wewe unaweza kujipangia hivi alafu Mwenyezi Mungu mwenyewe akakupangia hivi. Matatizo yalitokezea mengi, tunakumbana nazo ambazo nimekumbana nazo kupitia mziki, na sio mimi tu, kila mtu na changamoto zake kwenye haya maisha.
Nachotaka kuambia mashabiki kupitia social media ama kupitia mitandao yangu ya kijamii, wafuatilie sana kila leo waweze kupata taarifa zangu, waweze, yani mimi bila ya wao sio chochote. Wafuatilie sana ku akaunti yangu ya TikTok waandike Famitol. Wafuatilie sana kupitia akaunti ya YouTube ukiandika tu Famitol, kupitia Instagram Famitol, nini Twitter Famitol. Mtandao ninaotumia sana ni YouTube, TikTok ni mtandao ambao every time unanikuta nipo hewani nao.